Na mtazamaji wa Mashishi TV, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeweza kutamatika katika dimba la Amani Stadium kule visiwani Zanzibar, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ambapo ni siku nyingine mwaka 2024, kumradhi, watu tunasema ni happy new year. Lakini leo tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kulikuwa kuna mechi ambayo ilianza majira saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Ilikuwa ni mechi katika michuano Mapinduzi Cup ambapo ilikuwa ni kati ya wenyeji Singida Fountain Gate dhidi ya timu ya APR FC, ambapo mechi hii ilianza majira saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki, na dakika mpaka hivi sasa timu zote zimekuwa na mapumziko, ni dakika 45 za kipindi cha kwanza first half ikiweza kumalizika katika dimba la Amani Stadium pale visiwani Zanzibar, kwa timu zote mbili kwenda zikiweza kila mmoja akiweza kuona nyavu za mwenzake, kwa maana Singida Fountain Gate wanakuwa na mapumziko akipata ukienda na goli moja, huku kwa wenye wageni katika mchezo wa leo APR wakiwepo na goli moja. Na katika upande wa magoli yote ya Singida na APR, watu ambao walitangulia kuona nyavu za mwenzake ilikuwa ni klabu ya APR mnamo dakika ya pili kupitia kwa mchezaji ambaye anaitwa Victor Mbaoma, huku kwa upande wa dakika 45 zikiongezwa 4 za first half kukaribia kumalizika, mchezaji yule yule kutoka kule katika ligi ya Kenya, huyu ni Elvis Lupia akiweza kufunga goli la kwanza mnamo dakika 45 zikiweza kuongezwa 4 kabla ya kwenda mapumziko. Hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza imeweza kutamatika huku timu zote mbili zikiwepo na ari na morali katika kuweza kumsaka kila mtu mwenzake, kwa maana ya kushambuliana wakati kwa wakati, hakuna kupa wanasema nipe nikupe, lakini timu zote mbili zimekwenda mapumziko, kila mmoja akienda akiwa na goli moja moja. Je, dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwaje? Je, magoli haya moja kwa moja yataendelea kubaki ama yataongezeka? Nasema ni dakika 90 ndizo ambazo zitakama kutoa matokeo katika mechi hii leo. Mapinduzi Cup ni kati ya wenyeji Singida Fountain Gate dhidi ya timu ya APR FC. Mimi ni mwana michezo wako Liwatan Super Defender Reporter wa Mashishi TV Official Moto Msanoaji kule Instagram, nenda na patikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, tukonenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi underscore TV. Half time katika dimba la Amani Stadium kule visiwani Zanzibar ni mechi Mapinduzi Cup, Singida Fountain Gate dhidi ya APR FC, kila mmoja akiweza kuona nyavu za mwenzake. Singida Fountain Gate 1, APR kutoka kule nje ya Tanzania FC ni 1.